Nawapongeza sana wananchi wa Iltulele, serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa mbunge na diwani wa kata ya Nayobi kwa jitihada kubwa za ujenzi wa shule ya msingi Iltulele. Shule hii inapunguzia wanafunzi umbali wa kutembea kwenda shule ya msingi Nayobi ambapo wanatakiwa kutembea zaidi ya masaa mawili kwa sababu ni kilomita 14 kuendelea na plus, inategemea na njia wanayopita. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro na Mheshimiwa Diwani, kwa sababu wameweza kuhamasisha wananchi, wamefanya kazi kubwa ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na pia mbunge amewaunga mkono na serikali. Tutaleta vitabu pia. Kwa hivyo tunaomba tutoe ushirikiano mkubwa ili watoto waweze kupata elimu na kuweza kufanya vizuri katika masomo yao ambayo walikuwa hawawezi kufanya hivyo kwa kutokana na umbali. Rai yangu kwa wananchi ni kuhakikisha mipaka ya shule iliyowekwa inalindwa. Watu wasije kuingilia ingilia tena mipaka ya shule baadaye. Lakini pia rai yangu nyingine ni wananchi wajue kwamba serikali ya awamu ya tano imegawanya majukumu kwa wazazi. Yako majukumu ya mzazi ikiwa ni pamoja na sare, daftari na chakula cha wanafunzi. Wananchi kwa jitihada walizoonyesha kufikisha ujenzi hapa, basi tunaamini watasaidia na wataleta ushirikiano mkubwa wa chakula cha wanafunzi hapa. Serikali kama kawaida ndio hivyo, tutaleta walimu, tutaleta vitabu, tutaleta madawati na vyote vile vinavyohitajika kwa ajili ya kujifunza. Na mara shule ikishasajiliwa tu wataendelea kupata hela za elimu bila malipo ambazo ni utaratibu umewekwa na serikali ya awamu ya tano. Kwa hivyo naomba sana wananchi, mtendaji hapa tumezungumza, alete wananchi hapa, alete viongozi wa vitongoji hapa ili waelezwe majukumu yao, ili shule ikianza basi ikawe ikamaanishe maana.
Tumeanzisha shule hii kwa dhumuni la wanafunzi wetu kutembea kilomita mingi zaidi ya kilomita 13 tokea huku tunakojenga sasa hivi hadi shule ya msingi Esere. Sasa wananchi wenyewe sasa wameamua kujichangisha mchango wao wa hiari kabisa ili kuanzisha shule mingi, kwa sababu hapa pia tuna wanyama wengi sana. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapotembea hiyo kilomita zaidi ya 13, ni lazima wazazi watembee na wanafunzi wao kuanzia saa 11 hadi saa 2 asubuhi ndio wafike shuleni. Kwa hiyo lengo letu sana kubwa ni kuokoa wanafunzi.
Sisi tulisema tu tutoe shule alafu tukajenga na ng'ombe yetu, alafu serikali kuna vitu zingine ambayo tukajenga. Sasa tunaona kitu ambayo tunasababisha maji walimu. Nataka kuambia serikali watoe walimu alafu na maji inatakiwa tupate. Nimeona shule kweli ina faida kabisa.